Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ndugu zangu katika imani, maudhu ambayo tungetarajia kuwa nayo wakati kama huu ni maudhu ya tauhid, maudhu ambayo mara nyingi katika semina zetu hapa huwa anaishika Ustadh Ahmad, lakini ima miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amepanga ni kwamba Ustadh Ahmad leo atafika au huenda yuko njiani anakuja, kwa sababu kulingana na mawasiliano yanayopita bado hatujapata habari kamili. Je, tuko naye leo au labda kuna jambo ambalo limemzuia, habasahu habis kama wanavyosema. Kwa hivyo mimi nitatoa ni kama mukaddima katika hizi aya ambazo nimesoma ambazo zinazungumzia jumla ya al-iman as-sitt wa al-arkan as-sitt min arkan al-iman. Bila shaka ukiangalia katika hadithi ya Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, hadith ambayo inaitwa hadith Jibril, hadith ambayo ni mashhur na pia ni gharib, ni mashuhuri kwa watu wote, watu wote wanaitambua hii hadith, hadithi ya Jibril. Jibril alipokuja kuwafundisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Uislamu, akataja maratib al-iman, maratib al-Islam ambazo ni thalatha. Akataja daraja za Uislamu ambazo ni tatu. Martabatu al-ula ambayo ni martabatu al-Islam, martabatu thaniya ambayo ni martabatu al-iman, na martabatu thalitha ambayo ni martabatu al-ihsan. Hizo maratib bila shaka Muislamu anahitaji azitambue. Kianza na arkan al-Islam ambazo ni khamsa, katoka kutuingia katika arkan al-iman ambazo ni sita, alafu na arkan al-ihsan ambazo nataraji kila mtu anazijua. Arkan al-ihsan takriban kama sita au nne, sivyo ndugu zangu? Arkan al-ihsan ni moja. Mashallah. Rashid ameokoa jahazi pale. Amesema ni moja. Arkan al-ihsan wahid, ni nguzo moja. Lil-ihsani ruknun wahid, ihsan iko na nguzo moja ambayo ndio martabatul ulya katika imani ya Muislamu. Martaba ya ihsani ndiyo martaba ambayo ni ya juu kabisa katika martaba ya imani.
Aliulizwa, atadri mal iman? Akasema al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari, na pia uamini qadari khairihi wa sharrihi, ambazo ni nguzo sita. Katika aya ambazo nimesoma kuanzia kauli ya amana rasul bima unzila ilayhi, maulama wameeleza ya kwamba ndani yake kunapatikana arkan al-iman as-sita. Ndani ya aya moja kunapatikana nguzo za imani ambazo ni sita. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi, kwanza kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe pia ameamini, na kuamini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio imani ambayo ni ikhtiyari, si kwamba anaamini kwa khiari, bali ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Ametangaza akasema, ya ayyuhalladhina amanu aminu. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa wale ambao wameamini, na kama ni miongoni mwa wale ambao wameamini, pia naye ameamrishwa aamini. Kwa hiyo kutamka shahada si kwamba Mtume yeye hakutamka shahada, bali kuna adila ndani ya Qur'an, kuna adila katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha wazi kwamba hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitangazia imani kwake, kwamba yeye pia anajiamini kwamba ni mtume. Si kwa sababu ameshaambiwa kwamba wewe ni mtume alafu ipite, bali hata yeye mwenyewe alikuwa anasema. Akawa anaulizwa na baadhi ya masahaba na wengi hasa Aarabu, atashhadu annaka rasulullah, atashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume inabidi aseme kwa sababu wanamuuliza ni Aarabu na wao maswali yao walikuwa hayaja kuandika, isipokuwa anavyoingia ndivyo anavyouliza. Atashhadu an la ilaha illa Allah, utafikiri ndiye anasilimishwa mtume, na mtume anatamka naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa tashhadu annaka rasulullah, na wewe unashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Anasema naam, ashhadu anni rasul, nashuhudia kwamba mimi ni mtume. Kwa hiyo hiyo ni amana rasul. Mtume ameamini nini? Bima unzila ilayhi min rabbihi, ameamini yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wake kuja kwake, na si yeye peke yake, walmu'minuna, na waumini pia wameamini hivyo. Kwa hiyo muntalaq katika hii aya ni kwamba yoyote ambaye imani yake haijafuata yale ambayo ameamini Mtume sallallahu alaihi wasallam au haijaambatana na yale ambayo Mtume aliamini, basi hiyo si imani. Wa in salla wa sama, hata kama akiswali na akafunga. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza akasema, wa ana khatamul anbiya la nabiyya ba'di. Mfano wa imani hiyo, Mtume akatangaza akasema, wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndiye mtume wa mwisho, la nabiyya ba'di, hakuna mtume mwingine baada yangu. Kwa hiyo mtu akiwa anadai kwamba ni Muislamu, anaswali na akawa anafunga, lakini ikawa ndani ya imani yake kwamba kuna mtume mwingine ambaye atakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi imani yake ni upuuzi, imani yake inaenda na upepo, imani yake ni hewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ambayo ameamini iko kinyume na imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yeye aliamini. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, akasema Allah tabaraka wa taala, kullun amana billah, kullun amana billah. Katika aya hii ukiangalia tuna Allah amesema kullun amana billah, yani kila amana billah, amemwamini Allah. Lakini neno kullun mkiliangalia katika Qur'an mtaona limewekewa tanwin, tanwin ya kullun amana billah, ambayo tanwin inakuwa iko niaba ya jumla mahdhufa. Hii tanwin iko niaba ya baadhi ya maneno ambayo yametolewa hapo, yamefichikana, na hii ni katika lugha ya Kiarabu, hiyo ndio tanwin albadal. Ni sawa na kusema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun Kullu wahidin minhum, kullu wahidin minhum, kullu wahidin minan nabii wal mu'minin. Hiyo ndio maana ya kullun amana billahi, kullu wahidin amana billah, amemwamini Allah tabaraka taala, wa malaikatihi, na ameamini malaika wa Allah tabaraka taala, wa kutubihi, na ameamini vitabu vya Allah tabaraka taala, wa rusulihi, na ameamini mitume wa Allah tabaraka taala. Hizo ni nguzo nne ambazo zishataja pale, kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Na baada ya kuamini hivyo, hapa kuna kitu kinaitwa iltifat katika tafsiri au katika ayati za Qur'an. Kuna muda inawezekana ukaona maneno yameanza kama vile ni wewe unazungumza, alafu baadaye hapo hapo yamegeuka, utafikiri labda ni watu ambao hawako wanazungumza. Hiyo inaitwa ni al-iltifat. Al-iltifat katika usuli tafsir ni kutoka katika dhamir al-mutakallim ukaingia katika dhamir al-mukhatab, hapo hapo moja kwa moja ukatoka katika kujizungumza, ambayo nafsi ya kwanza ambayo unaita first person, ukaenda katika nafsi ya pili second person, ukawa unazungumza ni wewe, alafu maneno yakageuka kama vile ni mtu mwingine anazungumza, alafu yakatoka hapo hapo. Iltifati inawezekana ikawa ni min alhudur ila alghaiba au min alghaiba ila alhudur. Ima ni mtu ambaye yuko maneno yanageuka yaenda kwa mtu ambaye hayuko, au mtu ambaye hayuko yanageuka yanarudi kwa mtu ambaye yuko. Aya imeanza inazungumzia mtume na waumini, alafu ikasema la nufarriqu, yani sisi hatufarikishi, sisi hatutofautishi. Ni maneno ya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini, lakini yamejua kwamba sisi hatutofautishi, sisi hatutenganishi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Na hii atafriq ambayo inazungumziwa hapa si tafriq at-tafdhil, hiyo ndiyo tafsiri ambayo ni sahihi, si tafriq at-tafdhil, bali ni tafriq bi al-iman bi ba'd ar-rusul wa adam al-iman bil ba'd, ni kuamini baadhi ya mitume na kutoamini mitume wengine. Lakini si haimaanishi kwamba mitume wote wako katika daraja moja, bali Allah tabaraka taala yeye mwenyewe ndiye amesema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo mitume yatafadhaluna fima bainahum, wanazidiana ubora baina yao, lakini kullahum rusulullah, hao wote maa tafadhuli bainahum, pamoja na ubora ambao unapatikana baina yao, lakini wote ni mitume wa Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja ana maqam mahmud inda Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja ana cheo kwa Allah tabaraka wa taala. Walikullin haul, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema walikullin haul, kila mtume atakuwa na birika lake siku ya Kiyama. Bali Mtume amesema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume ana dua ambayo inaitikiwa. Bali Mtume akafikia akasema walikulli nabiyyin shafaa, na kila mtume atakuwa na maombezi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wana daraja, lakini bainahum tafadhul, baina yao kuna ubora ambao Allah tabaraka wa taala amewapatia. La nufariqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Tumetoka katika la nufariqu baina ahadin min rusulihi, tumeenda wa qalu sami'na wa ata'na, na wakatangaza kwa kusema sami'na wa ata'na. Hapa katika sami'na wa ata'na, maulamaa wameeleza kwamba hii ni takdimu ya al-iman bil qada'i wal qadar, ambayo ndio nguzo ya sita, wal iman bil qadar. Kitendo cha kusema sami'na
Katika ulimwengu wao wanasema sami'na wa ata'na, na wakisema sami'na wa ata'na huwa wana imani ya kwamba haya ambayo yanawapata katika mgongo wa ardhi yametokana na makosa yao, yametokana na matendo yao, yametokana na maasi ambayo wanayafanya na taksiri ambazo wanazitenda, bali yanatokana na chumo za mikono yao. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Hakuna msiba wa aina yoyote ambao unawapata hapa duniani isipokuwa ni kutokamana na chumo za mikono yenu, lakini Allah tabaraka taala yaafu an kathir, anawasamehe mengi sana. Kwa nini nimesema maneno hayo? Kwa sababu baada ya waumini kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, kuna neno walilisema baada ya hapo, walisema ghufranaka rabbana, ghufranaka rabbana, ewe Mwenyezi Mungu tusamehe. Tusamehe nini? Tusamehe kwa sababu ya mambo yanayotupata ambayo yametokana na makosa yetu. Tusamehe na balaa ambazo zinatupata kutokana na maasi ambayo tunayatenda. Tusamehe na kila aina ya masaibi ambayo yanatupata ni kutokamana na taksiri za ibada ambazo tunazitenda. Ndio maana akasema ghufranaka rabbana. Kwa hiyo kitendo cha talabil maghfira min Allah baada alqawli bisamai wat-ta'a, baada ya kusikia na kutii na ukaomba msamaha, ina maana katika kadari kuna mambo ambayo yamekupata kwa sababu ya maasi ambayo unayatenda, kwa sababu ya madhambi ambayo unayatenda. Ghufranaka rabbana, hiyo ni al-iman bilqada'i walqadar. Alafu jambo ambalo linafuata baada ya al-iman bilqada'i walqadar, tunarudi katika nguzo ya tano tena ambayo ni wal-imani bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho, ambayo kuamini siku ya mwisho inapatikana mwisho wa aya ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Wa ilaika almasir, tafsiri yake ni kwamba na kwako wewe Allah tabaraka taala ndiko tutaishia, ndiyo marejeo yetu, ndiyo mwisho wa safari. Hiyo ndiyo maana al-imani bil yawmil akhir. Kwa hiyo ndani ya aya hii peke yake kumetajwa arkan al-iman as-sitta. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kwa hiyo hizo ndizo iman asit, miongoni mwa iman za miongoni mwa nguzo za iman. Na ustadhi wetu Ustadhi Ahmad tayari ameshakuja, kwa hiyo yuko hapo chini anajiandaa vizuri ili aje hapa ingie. Nilikuwa nimekusudia kueleza hiyo aya peke yake ya kwamba ndani yake kunapatikana arkan al-iman ambazo ni sita. Kwa hiyo siku yoyote ukiwa unaisoma hii aya, maanake mara nyingi huwa inasomwa, ni moja miongoni mwa adhkar ambazo tunazisoma, ima adhkari sabah au adhkar almasa. Ukiwa unazisoma ujue pale uko unasoma nguzo za iman ambazo ni sita, na hiyo ni aya moja. Na aya mfano wa hizi ziko nyingi ndani ya Qur'ani ambao unakuta ni aya moja imekusanya arkan al-Islam au arkan al-ihsan, bali kuna mpaka aya ambayo ni moja na ndani ya aya hiyo kumekusanywa maratib al-Islam ambazo ni thalatha. Kuna al-Islam, kuna al-iman na kuna ihsan. Allah akitujalia siku yote tutakuja kuitaja, na ni aya fupi kabisa na zote ziko hapo ndani. Kwa hiyo Ustadh Ahmad, na shika fursa hii kukaribisha, tafadhal mashkuran wa maajur.